Wa punda katika eneo la Mlima Elgon wamelalamikia vikali ukosefu wa usalama unaopelekea punda wao kuibwa huku wengine wakipelekwa vichinjoni hapa nchini pamoja na nchi jirani ya Uganda. Mike Kagongo anatufahamisha mengi zaidi.
Ni katika eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Wakazi hapa wanategemea huduma za punda katika shughuli zao za kila siku. Lakini katika siku za hivi karibuni, mnyama huyo amekuwa dhahabu kwa wahalifu wenye lengo la kuwauza nchini Uganda pamoja na vichinjio vya punda humu nchini. Jambo lililosababisha wafugaji eneo hili kuandaa maandamano ya haki kushinikiza serikali kuimarisha usalama.
Miezi 12 ambapo ni mwaka mmoja. Je, wakiibiwa punda 10 katika area yangu, ni lini tutasalisha tena punda wengine?
Hivyo nilikuwa naomba serikali usaidie kwa upande ya uchinjaji wa punda ikome kabisa. Sisi punda sasa imeisha. Mimi naenda university lakini sijui itakuwa namna gani.
Hii ni baada ya mahakama kuondoa marufuku ya biashara ya nyama ya punda, na wamiliki hao wanasema kuhalalishwa kwake kutafanya wizi wa wanyama hao eneo hilo.
Tunasema kwamba serikali hiyo uamuzi irudiwe tena, na hata kama inawezekana, kama inaweza balika, hata ipelekwe mswada bungeni, kama wabunge ambao sisi tulichagua wanaweza kubali mambo kama haya.
Wanasema wamekuwa wakiwategemea punda wao kwa muda mrefu katika shughuli zao za kila siku, na wizi wa mnyama huyo ni pigo kwao. Jaji Richard Mwongo aliondoa marufuku hiyo baada ya serikali kukataa kujibu kesi iliyowasilishwa na kampuni ya Star Brilliant kupinga ilani ya waziri wa kilimo Peter Munya iliyoharamisha biashara ya nyama ya punda nchini Kenya.
Serikali, angalieni hayo maneno, mzuie mambo ya vichinjio, na zaidi tutaweza kutabasamu. Lakini kwa wakati hata mnaponiona nimesononeka ni kwa sababu ya punda, na punda wangu anaitwa Simba.
Irudi tena kotini iangalie mambo ya wale wachinjaji. Tupilia mbali.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifa TV47, mimi ni Mike Kaguongo.